Life Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, katika mojawapo ya matukio ambayo yalivuta mashabiki, yalivuta wapenzi wengi na mashabiki katika viwanja vya Mabibo wakati wa tukio zima la upimaji uzito wa mabondia watakaocheza mapambano ya tarehe 26. Mojawapo ya tukio ambalo lilivuta hisia za wapenzi wa mashabiki wa mchezo wa ngumi ni bondia Jesca Mfinyanga alipokuja na jimu yake nzima, timu yake nzima akiwa na meneja wake kutoka kule Azura Fitness Gym. Wamekuja hapo kutoka kule Kawe. Walipofika pale walikuja kininja kulaleki, walikuja wameongozana na maninja wengi sana ambao hao maninja kabla Jesca hajapanda kwa ajili ya kupima uzito na mpinzani wake Saraha Alex kutoka kule mkoani Arusha, au maninja ilibidi kwanza waanze kucheza kata, onyesha namna gani jinsi walivyokuja kwa ajili ya vita, yani vita si mchezo, yani vita vita mwanzo mwisho. Jesca Mfinyanga gym yake nzima ilipofika pale ilibidi waanze kucheza kuonyesha kata za mchezo wa kung fu na karate kiujumla, wakionyesha namna gani jinsi walivyofiti, wakionyesha namna gani kwamba wao ni majasiri na wapambanaji hasa, si mchezo. Kwa maana hiyo siku ya kesho tarehe 26 pale Ubungo Plaza, yani itakuwa ni kazi kazi, hatari sana, si mchezo, yani moto utawaka. Vile vile nipata chance ya kuongea na management nzima na timu nzima ya Jesca Mfinyanga akiwa na meneja wake na Jesca mwenyewe pia, wakiwa na champion Nasibu Ramadhani, walikuwa naye machache kueleza namna gani wamejipanga kuhakikisha wanashinda pambano ile litakalochezwa pale Ubungo Plaza siku ya kesho.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama mpaka leo siku ya kupima uzito. Ni mtu mwenye afya nzuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimejiandaa vizuri na maandalizi yamekwisha. Tukutane kesho tarehe 26, kesho siku ya wanyama wanarudi mjini. Na nikiwa kama mnyama namba moja ambaye narudi mjini, kwao naambia mashabiki zangu na wengine wote wapenzi na wadau wa boxing na wa michezo kwa ujumla wakaribie pale Ubungo Plaza waje kuona kitu gani kinaenda kufanyika kwa huyo digidigi wa Arusha Sarah Alex.
Mimi kama meneja wa Jesca na mwalimu wa Jesca, kocha wa Jesca, Jesca amejiandaa vizuri. Uzuri ni kwamba mechi imemkuta akiwa mazoezini, kwa sababu siku zote sisi tunakula mazoezi, asubuhi mazoezi, jioni mazoezi. Sio kama alikutwa tu kama kiazi amelala, yani amekutwa akiwa kwenye movement za mazoezi, kwa sababu maisha yao ni kupigana ngumi. Kwa hiyo ukija Fair Heroes pale hakuna kazi nyingine zaidi ya kupiga ngumi. Yaani kama umejiunga na ngumi wewe ni ngumi tu, lazima ufanye mazoezi kila siku. Siku ya kulala ni Jumapili tu. Na mazoezi hatufanyi yani mpaka tumalize, na tukimaliza tumalizi leo. Yaani tumaliza kesho, na kesho yenyewe sijui kama yani inakuwaje kwamba hatumalizi mazoezi kila siku. Mpaka tukifa ndo tutakuwa tunamaliza labda hapo kwa tushafuta kitu kwamba haupo tena kwenye uso wa dunia ndio utakuwa ushamaliza kufanya mazoezi. So mimi ninachopenda kuwaambia Watanzania wote ambao wanakuja wako around Dar es Salaam waje kuangalia pambano, na ambao pia wako mbali wafuatilie Azam. Kama wana vingamuzi vya Azam basi watafute, kwa sababu Azam inafika karibia Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo waangalie pambano la kesho, litakuwa moto sana, kwa sababu hao watoto wote wanatokea Arusha. Japo mmoja sio Mwarusha, lakini yeye anajikuta yeye kama ile chuga ndo ya kwake sasa hivi. Ndo amekuja huku Dar es Salaam ametufuata Dar, sisi tushaingia kitambo na ni nyumbani. So tunamkaribisha Dar, na uzuri ni kwamba kuna bwana ambaye tumeshamwandaa kwa ajili ya kumuoa. Yuko wapi bwana harusi?
Wao ni habari njema.
Huyu ni bwana harusi kwa ajili ya kumuoa yule mtoto kutoka Arusha ambaye anaitwa Sala, kwa sababu yeye nasikia ni mrembo kutoka Arusha. Huyu ndo bwana ambaye tumemwandaa. Kwa hiyo mechi ikiisha, inshallah mimi niko tayari kuwafungisha ndoa. Kama yule mtoto yuko tayari kusilimu, basi nitamuozesha na kijana wangu hapa.
Hata kama hajasilimu nitasilimu mimi. Mimi namtaka vile vile alivyo.
Sasa mimi naomba kuhoji kidogo kama mwandishi. Mmemzungumzia Sara na tumepata bwana harusi, eh? Mkimpiga ndo mtamuoa au baada ya kupigwa? Naomba
Tukishampiga tunamwachisha mchezo wa ngumi kwa sababu hawezi yeye akacheza ngumi na mimi nikacheza ngumi, tutakuwa fujo ndani. Kwa hiyo mimi nitacheza ngumi kwa ajili yake, yeye akaya nipikie tu vitunguu katekate nini ile shega.
Atakuwa mama wa nyumbani kuandaa sasa, baba kaenda kazini kupigana, yeye atakuwa mama wa nyumbani. Hii fight itakuwa nzuri sana jamani. Hebu lipieni visimbuzi vyenu muweze kuangalia kama kwa karibu karibu sana. Jesca naona kajipanga, meneja yake naye kaongea vizuri kwamba Jesca kakuta na maandalizi. Wapo hapa mmekuja na watu wa Mashwati. Jesca anaonekana ni hatari sana, lakini hapa mbele yangu namuona Nasibu Ramadhani naye ni mojawapo ya team Jesca. Naomba naye aelezee kidogo.
Nasibu, karibu.
Cha kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na kumwandaa bondia wetu vizuri. Mimi sina mengi ya kuongea kwa sababu meneja ameshamaliza, kashamaliza uandaaji, kashamaliza yani shida zote za bondia, kwa sababu bondia anayetokea Feiros hakuna bondia maskini. Wote wamejiandaa, wamekula, wameshiba. Kikubwa ni kufanya kazi tu siku ya kesho tarehe 26. Ndo basi kilichobakia. Sababu bondia ana njaa, bondia amefanya mazoezi ya kutosha. Sasa ni kubwa kumwomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema na atuamshe kama alivyotuamsha leo na nguvu mlivyotuona. Kwa hiyo ni hayo tu tumemaliza, kesho tukatekeleze kazi yetu kwa sababu tumetoka sana jasho gym. Sasa zamu ya kwenda kumtoa mtu damu.
Haya, karibuni sana jamani UKC TV namna hii.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.